Sijui ndo unaniambia wewe.
Afisa habari ndo bosi.
Nani alikwambia shekhe? Mbona una Ngoja niwaambie kwanza, nijibu hili la pili. Mimi nafanya kazi na mtu yote. Bumbuli nilimkuta Yanga. Bumbuli hakuwahi kuwa rafiki yangu hata kidogo, na hatukuwa na ugomvi, lakini hatukuwa marafiki. Yeye alikuwepo kwenye mkutano wa kwanza Serena, sisi tulifanyia ukumbi huo au Kivukoni ile nyingine, na alinipokea. From there tumefanya kazi. Yeye akifanya kazi zake za afisa habari, mimi nikifanya kazi za usemaji. Hatukuwa na bosi pale. Mimi nafanya kazi zangu nyingine kabisa, usemaji wa club, mikutano ya kuendesha waandishi wa habari, hamasa kwenye mpira, hamasa ya kwenye... Yeye alikuwa anafanya kazi zake za afisa habari. Hivyo hivyo aliyekuwepo pia nitafanya hivyo hivyo. Mimi sina shida ya kufanya kazi na mtu. Bumbuli tumefanya almost mwaka mmoja, na nyinyi sijui kama labda ukuwepo, ulikuwa ushakuja kwenye media. Tulikuwa tunakaa mimi na yeye na Bumbuli, tunapiga maneno, tunatandika na mambo yanakwenda vizuri. Hajawahi kukwazana hata kidogo, hata kwa bahati mbaya. Yaani hata ile kwa bahati mbaya tunakubaliana, tunakwenda kwenye press. Hassan tutazungumza hiki, Haji tutazungumza hiki. Leo media Haji kazungumza hiki, Hassan kazungumza hiki. Basi. Sawa. Mimi naenda pale kama msemaji wa club. Siendi kutoa vitumbua vya watu shekhe. Mimi ni mtu very cooperative kwenye kazi. Very very cooperative. Kwa waliofanya kazi na mimi wanajua. Niko very cooperative. Sina shida na mtu yoyote. Nimewapa mfano wa Hassan. Hassan tumefanya kazi vizuri sana pale Yanga, alhamdulillah. Na hata watakao kuwepo wote hao tutafanya kazi vizuri. Interest yetu, ungelisikiza neno langu la mwisho ukalitafsiri walau kwa D moja, maana yake ni kwamba interest ni mpira, sio interest zetu. Hii mambo ya vyeo, nani mkubwa nani mdogo, kwangu mimi nishavuka level hizo. Yaani mimi nikianza kuhangaika nani bosi, mimi sidhani kama level zangu tena hizo. Tuzungumzie mpira, tunaenda kuzungumzia mpira, Young Africans ndio interest yetu. Lishike hili neno mdogo wangu. Interest ni football. Maslahi yetu ni football na Young Africans. Swali la barua. Sijui kama duniani ukifunguliwa au adhabu ikishaisha unapewa taarifa ya barua. Juzi Chama alifungiwa mechi tatu, tulitolewa taarifa hapa na kina Aucho. Hivi alivyomaliza mechi tatu TFF walitoa taarifa kwa Chama, sasa ushamaliza mechi zako tatu. Nakuuliza watu wakifunguliwa, shekhe, adhabu unapewa kwa mujibu wa taratibu. Muda wako ukishaisha unatakiwa labda, kwa mfano kama yangu itaka nilipe faini, nimelipa. Kwa mfano hao wachezaji wakati mwingine wanaambiwa bwana walipe faini, si ndio? Wanafanya matukio labda ya utovu wa nidhamu, TFF kamati zake za masaa 24 zinasema bwana, za masaa sorry 72 zinasema tuna mchezaji fulani amefungiwa mechi 5 na fine milioni 1. Kwa clubs kule ni rahisi, wanachinja juu kwa juu tu, wala hawahangaiki na kuona, chukua milioni yao kwenye mapato yao, halafu yule mchezaji akimaliza adhabu mechi zake 5 6 narudi. Hawaandiki tena barua bwana wewe ushamaliza mechi 5, unless otherwise wanataka kuongeza adhabu. Kwa hiyo mimi sioni kama hiyo, hata mahakamani kule ushafungwa mzee miaka 7, Mungu atunusuru na wanusuru nyinyi wote. Jaji yule akishatoa hukumu pale, ile adhabu inakwenda kule gerezani, siku unaomaliza jaji aandiki bwana yule jamaa miaka 7 tayari, unamwandikia barua. Ipo wapi shekhe tokea duniani? Kwa hiyo sidhani huo utaratibu unatengenezwa na watu wale wale wa kila siku. Kwa hiyo mimi tarehe ya adhabu yangu imeisha jana, nimelipa faini, basi naendelea na shughuli zangu. Kama kungekuwa na jambo lingine TFF wangeniambia kabla hiyo jana. Sawa. Haya. Niko tayari kutumikia klabu yangu ya Yanga. Niliacha nikiwa msemaji baada ya kufungiwa, na bila shaka Yanga watanambia unakwenda kuwa nani. Subiri viongozi, kamati ya utendaji irejee wao. Sasa hilo ni jukumu lao, sio langu, ila mimi niwaahidi kwa nguvu kubwa kidogo Haji ni yule.
Yaani Haji ni yule yule. Yaani Haji huwa habadiliki katika mambo ya msingi kabisa. Kuna mambo anaweza kubadilika. Nitaitumikia Yanga kwa nguvu kubwa, na tuna miradi. Mradi wa kwanza ni wa jezi. Hivi karibuni tutazindua jezi mpya za msimu 2024-2025. Nitashiriki kupush mradi ule. Una faida kwa klabu, una faida kwa wadhamini, una faida kwa wanachama na washabiki wa Yanga. Lakini tuna mradi mwingine wa wiki ya wananchi, ishatangazwa tarehe 4. Najua tarehe 3 kuna watu watakuwa wanafagia uwanja. Sisi tarehe 4 tuna jambo la kitaifa. Hili sitakuwa na haya. Tutalifanya kwa nguvu sana, tutalitangaza sana wiki ya wananchi, na Mungu akituweka hai na majaliwa, nitashiriki kutambulisha wachezaji wakina Chama wale wanahitaji kutambulishwa katika ukubwa. Jambo kubwa linafanywa na watu wakubwa. Kwa hiyo Mungu akijalia, tarehe 4 takuwepo kutambulisha Chama, Pacome, Azizi, Dube na wengine. Tuombe uhai, tuna majaliwa. Haitakuwa wiki ya wananchi ya kawaida, yani hamjawahi kuiona. Kwa sababu hili nitashiriki kuanzia hamasa yenyewe na tukio lenyewe. Nitakuja kwenu kwenye vyombo vya habari, nitazunguka kwenye maredio. Unaona raha ya kupendwa bwana. Nitazunguka kwenye maredio, kwenye ma TV kufanya hamasa ya kuhakikisha tunakuwa na tukio kubwa sana ambalo halijapata kutokea la kiburudani tarehe 4. Lakini baada ya pale kuna ngao ya jamii. Lakini pia tuna mradi ambao kusema ukweli wana Yanga ni waombe wa kadi za washabiki na wanachama. So far unafanywa vizuri sana. Sasa nia yangu ni kwenda kusaidiana na idara ya wanachama na mashabiki kupush hii ajenda kwa ukubwa wake. Tuna mapato pale tunapata, klabu inafaidika, kuna kodi inachukuliwa, serikali inafaidika, mpira unafaidika. Mnazungumza Aziz Ki thamani yake ya kuextend mkataba, sitaki hata kuwatajia. Nazungumzia Chama kumsajili au Dube. Sasa tukiwa na miradi hii na tukaifanya kwa ukubwa.